Hongereni sana wahitimu na karibu sana Dr. Consolata Ishebabi na Dr. Felix Nandonde. Kwa niaba ya ubalozi ya Marekani, ni furaha kwangu kuwaunga mkono katika kusherehekea mahafali yenu yaliyofanya fana leo. Pia ningependa kutambua uwepo wa ushirika wetu Selfina na wawezeshaji wenu wanne ambao ni Dr. Victoria, Clara, Khadija na Mercy kwa uchapakazi wenu kuhakikisha kwamba darasa ya kwanza la miradi wa wanawake wajasiriamali Tanzania linafanikiwa. The Academy of Women Entrepreneurs, yani taasisi ya wanawake wajasiriamali, inawasaidia wanawake wajasiriamali duniani kote kwa kuwapatia wanawake ujuzi, zana na mitandao yanayohitaji ili kuyageuza mawazo yao kuwa biashara zenye mafanikio. Mafunzo ya wiki 13 mliyoyapata kama sehemu ya programu hii yamewapatia maarifa ya vitendo ili kuanzisha biashara na yamewaunganisha na mitandao ya washauri na wajasiriamali wengine nchini Tanzania na Marekani. Kuwawezesha wanawake ni namna bora ya kuleta mageuzi kwenye jamii. Wanawake wajasiriamali ni dalili kwamba wanawake wana fursa sawa kwenye jamii. Kila mmoja wenu ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine na munaweza kuwahamasisha wanawake wengine kuwa na ujasiri, maarifa na rasilimali ili wakuze biashara zao pia. Mafanikio mliyoyapata leo ni kielelezo cha hatua ijayo ya safari yenu ya mafanikio, sio mwisho wa safari. Rudi nyuma, tafakari waliokuhamasisha, waliokusukuma. Ni muhimu kukumbuka njia tuliyopitia. Ni muhimu zaidi kutafakari tunakokwenda. Ninawapa changamoto kila mmoja wenu kutafakari jinsi mtakavyorudisha kwenye jamii. Mtamsukumaje mjasiriamali ajaye mkubwa Mtanzania? Mtakahakikishaje kwamba wanawake wa Kitanzania kila mahali wana ujasiri wa kufuata ndoto zao, zana za kujenga maisha bora ya baadaye, na uhakika kwamba msaada Uko jirani sana. Wanawake wana nguvu kubwa ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwenye jamii pana, kwa sababu wanawake wanapofanikiwa kuna uwezekano mkubwa watawekeza mapato yao kwenye familia na jamii zao. Watalipia vitu kama elimu ya watoto na huduma za afya. Hivyo manufaa ya mafanikio yako kiuchumi yatasaidia vizazi vijavyo. Kama mtihani wa Kiswahili. Kwa wanafamilia waliosanyika leo, ningependa kutoa shukurani maalum hasa kwa wazazi, kwa sababu bila msaada na mwongozo wenu wahitimu hawa wasingekuwepo hapa. Pia nina hakika kwamba mtaendelea kuwa nao kila hatua atakayoipiga. Waziri ya mambo nje wa Marekani, Waziri Mike Pompeo, kwenye Global Entrepreneurship Summit, yani mkutano wa
10 tu. Katika 10 hizi, kwa sababu ya mahusiano mazuri ya serikali yetu na serikali ya Marekani, wakasema kwa nini isiwe pia Tanzania, ingawa na nchi zingine huko, lakini tuko special sana. Tunaishukuru sana serikali yenu, tutazidi kushirikiana kwa kuamini kuwa mnatuthamini sana, mnathamini kina mama wetu, lakini zaidi sana tunathamini kupewa uwezo ambao wa kuweza kufanya biashara, si kujiajiri na kuajiri wengine pia. Asante sana. Namshukuru pia Dr. Kisombe na timu yake ambayo amewezesha kuwa na sisi kwa miezi 3 ndivyoelezwa, sio midogo, hasa kwa shule hii ya ujasiriamali ambayo nimeambiwa ni tailor made, ilikuwa ina address vitu ambavyo mnavihitaji. Haikuwa tu njoni au kawaleteni tukae darasani, si ndio?
Oh yes.
Imekwenda ikatekenya ambapo palikuwa panatakiwa. Kwa hiyo mmepata dozi ambayo mlihitaji, ambao kama serikali tunaamini dozi hii mkienda huko mitaani tunatarajia mabadiliko makubwa sana.
Oh yes.
Italeta mabadiliko makubwa sana kwenu, lakini pia kwa mtakao kuwa nao hizi cheche hazitawaacha, zitakuwa pamoja nao. Mimi ambacho nakwenda kuwapongeza na kuambia kuwa mmeanza la kwanza, ili sasa mwanze juhudi za kutafuta darasa la pili, la tatu na la nne. Serikali iko na nyinyi kuwashika kwenda kwa madarasa la pili, la tatu na la nne mpaka mtakapofikia. Kumbukeni baba mchungaji akanambia hata kwenye vitabu vya dini cha Kiislamu tumeambiwa tafuteni sana maarifa, hata ikibidi mpaka Uchina. Kama hapo hapo atanirekebisha. Kwa hiyo sio kitu kipya. Kwenye Biblia tunaambiwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Si ndio? Ujasiriamali tuliushindwa kwa sababu hatukuwa na maarifa, lakini sasa tunayo. Lakini kama ninavyowaambia ni mwanzo tu. Mtafute sana kwa taasisi mbalimbali hata za serikali zinazotoa mafunzo, lakini wakati mwingine taarifa zinakuwa Haziwafikii. Wajasiriamali wa Tanzania hasa wadogo wako takriban wanafikia milioni 5. Sawa? Sasa milioni 5 tukatafuta kichembe cha watu 20 tu. Sasa ni mizani ambao muipime nyinyi mjione mna umuhimu na bahati gani mlioipata. Ni kweli mlikwenda kwa mchujo, lakini si kuwa mko bora sana kuliko wengine, si ndio? Lakini mlikwenda kwa mchujo tukiamini pia mtakapokuwa mmeguswa, huko kuguswa kwenu kutasambaa. Kama alivyosema Kaimu Balozi, ukiwekeza kwa mama sio kama ukiwekeza kwa baba haitoki, huwa pia ipo inatoka sana, na wametusaidia sana kina baba wenzetu. Lakini kina mama huwa tuna maono tofauti kwenye familia.